Imani na dini ni mambo mawili ambayo huwezi kuyatenganisha na maisha ya binadamu. Ndiposa kila kukicha matukio tofauti, ima ya kushangaza ama ya kufurahisha, hutokea katika maeneo tofauti. Kijijini Nandolia, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, yupo Nabii Yohana wa Tano, mzee mwenye umri wa miaka 76 aliye na wake 38 na watoto 99. Hata hivyo, kinachotuvutia kwake sio familia yake, bali Bibilia hii. Bibilia anayosema ilimchukua miaka 68 kuichapisha.
Niko na vifungu ndani ya sanduku ambayo nimepewa na Mungu, faili 1456. Saa hii generation hii tuna maandiko mpya, ndiyo italinda mtu wa Mungu hapa chini. Na mimi ndio mwalimu ambayo napepa hiyo mambo yote. Tangu nimepeana hii sanduku la Mungu saa hii ni miaka 68. Na round hii Mungu ana haja nitoe nipeane binadamu.
Ingawa Bibilia inaeleweka kuwa na vitabu 66, Bibilia yake Nabii Yohana wa Tano inavyo vitabu 93. Na kando na kujiita nabii wa mwisho aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuiokoa dunia, anadai kwamba Bibilia hii kwa jina Agano Jipya na la Mwisho ndicho kitabu kitakatifu cha mwisho wanachostahili kukisoma wanadamu ili kumwona Mungu ahera.
Mimi saa hii ndi niko na sanduku la Mungu la agano ambaye itaongoza nyinyi katika ulimwengu hii kwa miaka 18,000 na miaka 46. Tuko na Bibilia mpya ambaye inaitwa Agano la Mwanzo Mwisho. Tuna sheria criminal case na civil case, sheria mpya ambayo inaongoza hii generation. Tuko na katiba point 600 ambayo inalinda hii generation. Tuko na amri 12 ambayo inalinda hii generation. Hii ni vitabu 93 badala ya 66. Na hii ni amri yake point 12 badala ya 10.
Miongoni mwa vitabu vipya katika Bibilia hii ni Geoffrey, Agnes, Emanueli, Paulo na Mfarisayo. Na ingawa ni chapisho moja tu ndilo alilo nalo, anatarajia kupata ufadhili kutoka kwa wahisani ili achapishe matoleo mengine zaidi.
Najua Biblia mwanzo ilikuwa vitabu vya Musa. Watoa vitabu vya Musa viko hapa vitabu 39. Old Testament. Bakatoa vitabu vya Mathayo 27. Wakaunganisha wanasema hivi natoshana na Mungu. Wakaunganisha wanasema ni vitabu 66. Lakini ukirudi nyuma kabisa kulingana na ujasiri ambayo ama mimi najua kama nabii, vitabu vilikuwa na Musa vilikuwa vitabu 1568. Walitoa ukienda hiyo na kwanga siri ya Msraeli, ukienda Sinai faili yuko huko kubwa ni vitabu 1568. Sasa walitoa vitabu 20 30 ngapi? Na 9 ndio viko hapa ndani. Hii ni summary, yani bali hivi natoshana wewe ukija yako.
Mzee huyu kutoka dhehebu la Muungano Church for All Nations anaongeza kwamba katika mazungumzo yake na Mungu alipokuwa na miaka 7 pekee, aliarifiwa kwamba mlima Elgon ndio unaostahili kuwa makao ya tatu yake Mungu atakapoabudiwa baada ya mlima Sinai na Marekani. Shadrack Miti, QTV.